Kwa majina naitwa Emanuela Mtatifikolo Kaganda. Mimi jana tumemsikia Mheshimiwa Rais kwenye hotuba yake alipokuwa pale bungeni wakati anafungua bunge la 12, alizungumza kuhusu kuinua uchumi wa nchi yetu ya Tanzania, na akaweka msisitizo mkubwa sana kwenye kilimo na viwanda. Na msisitizo wake mkubwa ilikuwa ni kwamba tuwe na viwanda vingi vya kuzalisha bidhaa zitakazotumika ndani ya nchi yetu, lakini pia ndani ya nchi za Afrika. Lakini tuwe na viwanda ambavyo vitatumia zaidi malighafi za kutoka ndani. Na akasisitiza kusema kwamba hasa malighafi za kilimo. Na tunapozungumzia kilimo tunaangalia kilimo chenyewe, ufugaji, mifugo na pia ufugaji na uvuvi. Kwa hiyo tunaona kwamba na sisi kampuni ya Jatu kwa kuimarisha hii kampuni kifedha, tunaweza kushiriki vizuri sana kwenye mchakato huu wa kuweza kuipeleka Tanzania kwenye hatua nyingine ya kiuchumi kwa kuinua hasa vijana na kutengeneza mamilionea wengi zaidi, vijana pamoja na wanawake. Lakini pia kwa kuinua hiyo sekta ya kilimo, tunaona kwamba kampuni inaweza ikafanya vizuri zaidi kwa sababu mazingira ni rafiki na wezeshi. Ukiangalia Tanzania bado tuna maeneo makubwa sana ya kuweza kufanya kilimo, na masoko bado yapo sana ya bidhaa za kilimo ukiachia kwenye viwanda vyetu vya ndani. Pia tunaweza kulisha nchi zinazotuzunguka nyingi bado wana changamoto ya chakula. Kwa hiyo Jatu ninaona ni kampuni ambayo nikiangalia miaka 20 ijayo itakuwa ni kampuni ambayo imetengeneza mamilionea wengi na itakuwa ni moja ya kampuni za Kitanzania ambazo zinaweza zikashiriki kikamilifu kabisa katika kuhakikisha kwamba uchumi wa Watanzania wengi unaimarika na nchi yetu itasogea kwenye uchumi wa viwango vya juu.
Peter Isare, mkurugenzi mtendaji. Nachoweza kuwashauri vijana hasa kwa kipindi hichi ambacho Tanzania inapitia mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi. Ukiangalia jana tulikuwa tukisikiliza Mheshimiwa Rais anatoa mikakati ya serikali katika kupanua uchumi na miundombinu. Vijana hatuna haja ya kulalamikia ajira kwa sababu tayari tuna mazingira rafiki ya kuweza kujiajiri wenyewe na tukaleta mabadiliko. Kikubwa zaidi ni kwamba tuangalie namna gani ya kushirikiana na kuaminiana kama taasisi za Kitanzania. Pale ambapo Jatu imeanzisha imefikia sehemu, bado kuna fursa nyingi za vijana wengi kushiriki na kuchukua nafasi na kuongeza pale ambapo wanaweza wakaleta mabadiliko. Kwa hiyo vijana tusidhani kwamba kilimo kinachozungumziwa na Jatu ni kile kilimo cha mtu kuamka asubuhi na jembe akalima saa 2 akarudi kunywa uji. Hapana. Tunachokimaanisha ni kwamba tunaweza sasa tukatengeneza kilimo cha pamoja, tukatumia miundombinu mikubwa ya kisasa, tukawa na mashine za kisasa na tukawa na kiwanda kikubwa. Wewe unakuwa ni mwekezaji katika kilimo na unaweza ukawalisha wengine na kutengeneza ajira, lakini wewe pia tayari unakuwa na kipato cha kutosha. Kwa hiyo vijana tuondoe ile tuliyokuwa nayo zana potofu kwamba kilimo ni kwa ajili ya wazee au kwa ajili ya watu wa kijijini au kwa ajili ya watu wasiojiweza. Hapana. Kilimo sasa ndo rasilimali pekee tulionayo ambayo haina mwisho na haina kikomo, ambayo inaweza ikatukabidhi kile tunachokihitaji katika mahitaji yetu ya vitu vingine.